Uhali gani mtazamaji, ni furahi day tulivu kabisa, tunakutana kwa pamoja kutazama mengi ya kimichezo. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Nipo na Gift Macha, mchambuzi wa soka kutokea hapa Azam, na nakwenda kuzungumza naye atupe maoni yake juu ya mchezo wa hapo kesho wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ule wa Young Africans dhidi ya ASAS kutokea kule nchini Djibouti. Kaka, habari ya kazi?
Salama tu, habari ya kwako?
Njema, uko vizuri?
Nimefurahi kukuona.
Asante, nimefurahi pia.
Asante.
Sawa. Kesho kuna mchezo wa Yanga na ASAS ya kutokea kule Djibouti. Mchezo wa kwanza Yanga waliondoka na ushindi wa magoli 2. Kesho ni mchezo wa marudiano. Pengine una maoni gani kuhusiana na mchezo wa kesho?
Ni mechi nzuri, nadhani ni mwendelezo wa mechi nzuri. Nilikuwepo mechi ya kwanza pale, ni mechi ambayo Yanga waliitawala kwa asilimia unaweza kusema 75. Walitengeneza nafasi nyingi sana. Magoli mawili yanaweza asieleze sana kile ambacho kilitokea uwanjani. Lakini golikipa wa ASAS alifanya kazi kubwa sana, safu yao ya ulinzi hasa kipindi cha pili ilichagua kubaki nyuma na kuzuia. Lakini yale makosa mengi ambayo tulikuwa tukiona safu ya ushambuliaji ya Yanga ikifanya kwenye mechi ile, tumeona mechi ya KMC hawakuyarudia yale makosa. Ni kitu ambacho mwalimu Miguel Gamondi amekuwa akizungumza kwamba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bado kulikuwa kuna changamoto ya kuweza kuzibadilisha kuwa magoli. So tumeona improvement kubwa kwenye mchezo wa KMC. Hivyo nadhani kwenye mechi ya kesho tunaweza kuona kati ya nafasi nyingi zinazotengenezwa nyingi zitaenda kuwa magoli, kwa maana ya kwamba wameendelea kurekebisha yale makosa ambayo wanayafanya. Lakini ASAS tumeona wao walizungumza baada ya mchezo, walikiri kwamba uwanja walikuwa hawajazoea mazingira, lakini pia timu yao kuna namna ambavyo walikuwa hawajazoeana, lakini walikuwa hawajaijua sana Yanga namna inavyocheza, kuna vitu ambavyo wamefahamu. Kitu ambacho walikuwa wanakionyesha kwenye mechi ya kwanza ilikuwa ni uwezo zaidi wa mchezaji mmoja mmoja kuliko muunganiko wa timu. Wachezaji wao wengi wanaonekana ni wachezaji wenye uwezo mzuri, lakini namna gani wanacheza kama timu ndio ilikuwa changamoto. Hasa wanapoondoka katikati, ni wazuri sana wanapopossess, wanapiga pasi, lakini kuondoka katikati kwenda kushambulia ni sehemu ambayo ilikuwa inawapa shida sana. Lakini walikuwa wanashindwa pia kuendana na ile kasi ya Yanga pindi inapopoteza mpira. Yanga walikuwa ni washarp sana namna ambavyo wanaanza kuuwinda ule mpira wanavyoupoteza. Hicho ni kitu ambacho nimekiona kwenye hii Yanga ya Gamondi. Wamekuwa ni timu ambayo wanapopoteza mpira wanachukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba haupiti muda mrefu kabla ya kuchukua mpira, sehemu ambayo walikuwa wakiwawin. Hivyo naamini vitu vingi vitaenda kubadilika. Pengine zile goli mbili hazikuzungumza mengi sana, mechi hii zinaweza ikaenda kuzungumza magoli zaidi, ama tukaenda kushuhudia mpira mzuri zaidi ya ule wa mechi ya kwanza.
Ukitazama namna muda ambao wamekaa hapa Tanzania ASAS, pengine kuna kitu ambacho wanaweza wakakileta hapo kesho, nikimaanisha ushindani kwa namna ambavyo wameshuhudia Young Africans.
Yeah, of course, kikubwa ni kwamba wameshazoea hali ya hewa, wameshazoea uwanja wa Azam Complex, ni uwanja wa Azam Complex. Aina yako ya mpira ambayo unaicheza kwenye uwanja wa Azam Complex lazima uweze kuuzoea ule uwanja kuweza kucheza vizuri, kwa sababu hauna space kubwa sana. Kama una wachezaji ambao wanapenda kufungua, kukimbia, hakuna hiyo nafasi kubwa sana ya kukimbia. Lakini namna mnamiliki mpira, mpinzani anakuwa karibu sana, tofauti na mnapocheza kwenye uwanja kama wa Benjamin Mkapa. So nadhani watakuwa wameuzoea zaidi ule uwanja, lakini watakuwa wamezoea ile atmosphere ya mashabiki. Si rahisi sana kwa baadhi ya timu kucheza kwenye idadi kubwa ya mashabiki kama vile. Na uwanja wa Azam Complex unaweza kuona namba ya watu inayoingia sio kubwa sana, lakini majukwaa yapo karibu sana na eneo la kuchezea. Kwa hiyo wachezaji kama hawajazoea ile atmosphere, zile kelele ni nyingi sana mle uwanjani, hamwezi kucommunicate vizuri, lakini muda wote mna feel mko ugenini kwa namna ambavyo mashabiki wanakuwa wana hiyo amsha amsha kuelekea kwenye kuendelea mchezo unavyoendelea. So wanaweza wakawa wamezoea hiyo atmosphere kidogo, wanaweza wakawa wamezoea uwanja kidogo, lakini kwa maana ya ubora bado wao wanabaki kuwa ni timu ya pili nyuma ya Yanga. Yanga wana timu bora zaidi kuliko wao. Yanga ni wazuri zaidi kwenye kumiliki mpira, wazuri zaidi wanapokwenda kushambulia, wanapoondoka katikati kwenda kushambulia wako haraka sana, ni wazuri kwenye kufanya maamuzi.
Kwa namna ambavyo unatazama mchezo wa kesho, mbinu za walimu zitakwenda kuamua mchezo ama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Ya, nadhani unapokuwa na wachezaji ambao kiufundi wako vizuri zaidi, tunasema ni wachezaji ambao wanaelewa mwalimu anataka nini, wanaelewa mchezo unataka nini, wanarahisisha zaidi kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Ukiangalia kwenye mchezo ule wa kwanza, baada ya mchezo kumalizika, kocha wa A.S.A.S alikiri kwamba wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wakubwa kama kina Stephane Aziz Ki miongoni mwa wachezaji aliowataja wameifanya kazi ya Yanga kuwa rahisi. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Ukiangalia mfano goli la pili ambalo walifungwa, Kennedy Musonda anakwenda anakosa kwa mara ya kwanza kwenye engo ile ile, lakini ilipotokea nafasi ya pili kwenye engo ile ile akaenda kufunga, kwa sababu walifanya makosa ambayo yalikuwa yanafanana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji unaweza mwalimu akawa amewaelekeza vizuri, lakini uwezo sasa wa mchezaji kuweza kukitekeleza kile kitu ndo unakuwa tofauti. Ukiangalia wachezaji wengi wa A.S.A.S hawana huo ufundi sana wa kuweza kutekeleza asilimia kubwa. So mwalimu anaweza akawa amejitahidi, lakini namna wachezaji wanarahisisha kile mwalimu amekifanya ndo kinaleta utofauti. Na ndo maana timu yenye wachezaji wakubwa ina chance kubwa zaidi ya kufanya vizuri kuliko timu yenye wachezaji wa daraja la kati kama A.S.A.S. So walimu wanapanga vitu vyao, lakini wachezaji pia wanarahisisha kile mwalimu anafanya.
Sawa, huu ni mchezo wa Young Africans unachezwa kesho Azam Complex saa 11. Leo hii Azam FC nao pia wana kibarua na Bahir Dar ambako mchezo wa kwanza wakiwa ugenini walipokea kichapo cha magoli 2-1. Leo marudiano mchezo huu wa leo, pengine mtazamo wako ni upi?
Cha kwanza ukitazama kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza, Azam iliruhusu magoli mawili, lakini ni magoli ambayo yalifungwa kwa makosa zaidi ya mchezaji mmoja mmoja kuliko mfumo wa timu. Goli la kwanza ilikuwa ni uzembe wa golikipa, halikuwa shambulizi la kutisha, lakini golikipa alitoka akaenda nje ya box akiwa hana maamuzi kwamba anataka kuumiliki mpira, anataka kuupiga ama anataka kuudaka. So wakati yupo kwenye hiyo confusion, wale aliyekuwa na mpress akatake advantage na kwenda kufunga goli. Goli la pili, safu ya ulinzi, mabeki wakati hawakuwa na umakini wa kutosha, ilitokea foul, mpira ukapigwa mrefu, walinzi hawakuwa wamemfanyia makini mchezaji, lakini golikipa naye alikuwa amefanya makosa ya kutoka, akawa amesogea mbele sana, akashindwa kuwahi kwenye eneo la goli kwa ajili ya kuzuia hilo shambulizi. So cha kwanza ni Azam kupunguza makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana mchezaji binafsi. Ukiangalia uwanjani Azam kucheza inacheza vizuri, lakini anapotokea mtu mmoja hasa labda kwenye safu ya ulinzi akafanya kosa, mnakwenda kumkutana na timu ambayo ina discipline inakwenda kuadhibu. So lazima wapunguze hayo makosa, lakini kitu cha pili lazima Azam atumie faida ya uwanja wake wa nyumbani. Tumeona na namba kubwa ya mashabiki, kiingilio ni jezi tu. Ukivalia jezi ya Azam FC unaingia kwenda kushangilia, au jezi ya timu ya taifa unakwenda kushangilia.
Au jezi ya timu ya taifa.
Lakini ukiangalia Azam ina wachezaji wazuri. Kwangu nadhani mwalimu ni namna ambavyo anaweza kuwatumia wachezaji. Unamwona mchezaji mfano alivyoingia Idris Mbombo juzi, mechi ilibadilika kabisa. So wana watu wazuri mbele, kuna Mbombo, kuna Prince Dube. Ukiangalia mtu kama Jibril Sila amekuwa na kiwango bora, Fei Toto, kina Akaminko katikati, lakini nyuma ana option nyingi, Daniel Amoah, Malik Ndoe, Edward Charles Manyama, Abdallah Heri Sebo. So namna gani mwalimu anaweza kuwafanya wachezaji wacheze kwenye system ndicho ambacho nakitegemea. Mechi mfano waliocheza dhidi ya Singida pale, waliocheza pale Tanga, unaweza kuona system ya mwalimu kwenye mechi ya kwanza haikufanya kazi dhidi ya Yanga, wakaruhusu magoli mawili kwa sababu walicheza kwenye mfumo wa 3-5-2, lakini kwenye huu mfumo wa 3-5-2 alitumia mabeki wawili wa pembeni, hivyo wakawa wamefanya timu iwe ina watu saba nyuma, kwa sababu akatumia na viungo wawili wa chini, timu ikawa haiendi mbele. Mechi ya Singida akampunguza fullback mmoja Nathaniel Chilambo, akamweka Jibril Sila kwenda kucheza pembeni. Kwa hiyo kwenye system ile ile timu ikawa ina flow mbele, kwa sababu idadi ya wachezaji wa mbele ikawa ina uwiano mzuri, kwa sababu huku Sidibe alikuwa anaweza kupanda, lakini Sila anacheza kama wing back, anaongezeka. Ukichanganya na Sopu pamoja na Prince Dube na Fei Toto, timu ikienda kushambulia inaenda kushambulia na watu watano, wakaenda kupata hiyo advantage na kuweza kupata ushindi. So unategemea ile flow ya timu kwenye mfumo huo. Mwalimu aliitumia kule, lakini makosa ya mchezaji mmoja mmoja yakawagharimu. Kwenye mechi ya Chamazi mwalimu ana hiyo option ya anaweza akaanza na mfumo huo huo, akaanza na Sopu, Jibril Sila pamoja na Dube mbele, lakini Fei Toto akacheza nyuma yao, hapa katikati akaendelea kuamini kina Akaminko, lakini ana option ya kina Kipre Junior nje, Idris Mbombo na watu wengine. So ni plan ya mwalimu kitu gani ambacho anaweza kwenda kukifanya. Mechi kama hizi unatakiwa uende kumnyima uhuru mpinzani wako, hasa kwenye kipindi cha kwanza. Mnapokwenda hadi half time, Uwe at least umeshaweka hesabu zako vizuri, kwa sababu mpinzani kabla hajazoea mazingira, kabla hajazoea uwanja, kabla hajawa na utulivu, nyie mnakuwa mmeshamsurprise, mnamtoa kwenye ile comfort zone yake ya kuweza kuona kama yeye naye anaweza kucheza, mnakuwa mmeshapata hesabu zenu. Lakini kitu cha pili, Azam kuwa na discipline kwenye kuzuia, kwa sababu 1-0 Azam anapita. So unatakiwa uwe na tahadhari hiyo ya kutokuruhusu goli, kwa sababu ya wewe una advantage ya goli la ugenini. Ukisharuhusu goli na maana umeua ile advantage, utahitaji kwenda kushinda goli 3-1. Unaweza ukaona huo mzigo ni mkubwa. Kufunga magoli matatu kwenye mechi ya kimataifa si jambo jepesi, ni jambo gumu.
Tukimalizia, karata yako unaitupa wapi leo hii, kwa Barda ama kwa Azam?
Hivi nisema kesho ni leo.
Ni leo.
Kwangu nampa Azam FC nafasi kubwa kwa sababu nimeshuhudia kwa nyakati tofauti, Azam amekuwa akipata matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, kwenye mechi nyingine zikiwa ni ngumu za kimataifa. Amewahi kucheza na El Merreikh pale akashinda 2-0, amewahi kucheza na Esperance de Tunis akashinda 2-1, amewahi kucheza na timu kutoka Afrika Kusini, Bidvest Wits akashinda pale. So ana hiyo chance ya kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Tangu ule uwanja umejengwa, Azam amepoteza mechi 6 tu kwa kipindi cha miaka 12.
Ndio.
So ana hiyo advantage ya uwanja wake wa nyumbani. Kwa asilimia kubwa nampa Azam FC nafasi ya kushinda, lakini aeke hesabu sawa, unaweza ukashinda pia usisonge mbele, kwa sababu hizi ni mechi za mtoano. Tayari mwenzia ana 2-1, mnaweza ukashinda 2-1 mkaenda kwenye penalty, kikatokea kile ambacho kilimkuta Simba mwaka jana na mwaka juzi kwenye mechi za robo finali, akaenda kutoka licha ya kucheza vizuri na kupata aggregate nzuri.
Bwana Gift, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni mchambuzi GIFT MACHA akitupa maoni yake juu ya mchezo wa Azam FC ambao tunakwenda kushuhudia hapo baadaye katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni mchezo wa pili huu na Azam anatafuta nafasi sasa ya kwenda kusonga mbele zaidi, kuangalia kama kuna uwezekano wa yeye kufuzu katika ile hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.